Katika mambo ambayo Muislamu alikuwa akiyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, ambayo ni katika mambo anatakiwa aendelee nayo baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, idkhalu sururi ala nnas, ni kuingiza furaha juu ya watu. Leo kuna masakini, kuna mafukara ambao ndani ya mwezi wa Ramadhani walikuwa hawajui watafuturu wapi, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani hawakuteseka, hawakupata tabu. Kwa nini? Kuna ndugu zao walijitolea kuwafuturisha. Mtu anamwambia maskini yule au fukara yule, mwezi mzima ndugu yangu utafuturu nyumbani kwangu. Hii ni furaha ambayo alikuwa unaiingiza ndani ya moyo wa ndugu yako Muislamu. Jambo hili usiliache baada ya kumalizika Ramadhani, watakiwa ufanye nini? Uendelee nalo, kwa sababu inasikitisha. Leo utakuta matajiri wanazunguka na magari kwa magari, shekhe, wanawapangisha watu foleni, wanawapa vyakula. Ni kweli si kweli, shekhe? Ukimfikia yule tajiri ukalalamika, hataki useme sana, shekhe, wallahi nimekuja leo nyumbani, ati shekhe, samahani shekhe, shida yako nini shekhe? Futari tu shekhe, basi inshallah. Mzee anatoa anakuhesabia, inshallah, niombee dua inshallah, anakwenda mtu. Kwa nini tajiri huyu ndani ya mwezi wa Ramadhani awe na huruma na upendo wa kiasi hiki, lakini Ramadhani inapomalizika huruma na upendo unapotea? Kwa nini? Mnajua kuna hikma gani? Miongoni mwa hikma za Ramadhani ni Allah kutaka kumfahamisha yule tajiri ile njaa anayoipitia maskini kwenye siku za kawaida ni hii, na ndio maana wakati ule anakuwa na huruma, kwa sababu wakati ule njaa anaijua vizuri, ndio maana hamzungushi yule maskini, anampa. Lakini Ramadhani ikishamalizika, shekhe, wala tusiende mbali, sita haijakuisha, yule tajiri aliyekuwa akikupa Ramadhani mfate tena, shekhe, nimekuja Ramadhani shekhe, imeisha, samani, mimi ofa yangu ilikuwa ni Ramadhani, kwa sasa hivi jaribu kwa watu wengine shekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, inna idkhala sururi ala nasi qimatun aliyatun min hadha ad-din, jambo la kuingiza furaha katika nyoyo za Waislamu wenzako lina thamani kubwa, lina daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hii dini yake. Waqad wadaa Allahu a'zama aljazai faqal, Allah ameweka malipo yaliyokuwa makubwa akasema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allaha bima ta'maluna basir. Hakuna mnachokitanguliza katika yale mambo ya kheri mnayoyafanya isipokuwa mtakwenda kuyakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakika ya Mwenyezi Mungu kwa yale mnayoyafanya enyi wanadamu, Allah anayafahamu na anayajua na anayaona yote. Hii ni Suratul Baqara ya 110. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ahabbul a'mali ila Allah, matendo yanayopendeza zaidi mbele ya Allah, sururun, ni ile furaha, tudkhiluhu ala muslimin, ambayo utaiingiza kwa Muislamu wenzako. Katika vitu ambavyo Allah anavyovipenda ni pale unapoingiza furaha katika moyo wa Muislamu wenzako. Jiulize ndugu yangu katika imani, jambo hili lipo kwako? Huwa unamtakia yule ndugu yako kheri kwa kumuingizia furaha kwenye moyo wake? Au leo sisi tunajazana huzuni katika mioyo yetu? Au takshifu anhu kurabatan, au kumuondolea yule ndugu yako matatizo aliyokuwa nayo. Katika jambo ambalo lapendeza zaidi kwa Allah ni kuondoa matatizo kwa ndugu zako Waislamu. Lakini leo tunapeana nini? Matatizo sisi. Na Muislamu anapopata shida, baadhi ya Waislamu wanafurahia shida za wenzao. Sheikh, mtu anamwambia kabisa mwenzake, na bado safari hii mpaka utatembea peku bila viatu wewe.
Huyo anamwambia Muislamu mwenzake shekhe, ambaye kwamba anatakiwa amuingizie furaha ndani ya nini? Ya moyo wake shekhe. Au tatrudu anhu juan, au muondolee ndugu yako njaa. Njaa ni mbaya shekhe, tena ogopa njaa ya usiku, afadhali njaa ya mchana shekhe. Usiku ni balaa shekhe. Ile nyumba wewe mpaka upate usingizi utaitoa kasoro kila sehemu. Hii taa fundi hapa alikosea, alikuwa anatakiwa iweke hapa, lakini nyumba irangi naona kakosea kabisa. Irangi ingekuwa na rangi hii na yote njaa tu basi. Muondolee ndugu yako njaa. Na leo masala haya shekhe ya njaa yapo mpaka kwa walimu wetu wa madrasa. Nazungumza uongo shekhe? Mimi sioni haya, huwa anasema shekhe, wala sifichi. Angalieni tu upande wa walimu wa madrasa wanavyolalamika. Fizi kule shule huwa zinatoka nzuri. Mtoto akifukuzwa baba hataki hata sekunde akae mtoto wake nyumbani, yuko radhi akamtafute mtu amkope pesa, sio amwambie bwana, ndugu yangu samehe, lakini nisaidie. Anakwenda kumrudisha mtoto shule. Haya, angalia njaa ya walimu madrasa shekhe. Pengine kaambiwa tu mwisho wa mwezi 500, 500 tu shekhe, kaambiwa 500 shekhe. Mtoto anakuja kusema basi leo mama tarehe 10 mwalimu ameniambia nifanye nini? Nisirudi bila hiyo 500. Walimu wana njaa hawa. Inna lillahi. Mbona shule usemi kama walimu wana njaa? Lakini madrasa mwalimu aonekana ni malaika, anakuja kupewa aya, kila kitu anasomewa. Tena mzazi aya anayoijua kubwa zaidi, inna Allaha ma'a sabirin. Yani amwambia leo mwalimu uwe na subra. Namaliza hadithi hii. Au takdhi anhu daina, katika jambo ambalo linalomfurahisha Allah, katika amali ambazo ni njema mbele ya Allah, kumlipia ndugu yako deni. Ukimwona Muislamu mwenzako kahama mpaka mtaa shekhe, mpaka duka kahama, maana adaiwa shekhe. Shekhe vipi, mbona huonekani huku shekhe, na waishi hapa hapa shekhe? Wallahi kuna jirani hapo shekhe amenikopesha deni limefika 10,000 shekhe. Angalia Muislamu mwenzake atakavyomwambia, naye waomba sana, wakopa sana shekhe, una hata sura ya haya hana, afanyeje sasa? Ukitaka kumsaidia ndugu yako Muislamu, hautakiwi kila siku kumpa hata 1000. Haya ni makosa, analala kiakili. Muonyeshe njia ya kuitafuta 1000. Leo katika family kuna watu wana kazi nzuri na wana vyeo makazini, wana uwezo wa kuondoa njaa za ndugu zao, wana uwezo kuwasaidia ndugu zao. Vipi? Kuwachukua wenzao tu na kuwaingiza kazini. Lakini leo roho mbaya zilivyokuwepo kwenye family leo, mtu yuko radhi akamchukue mtu wa kando amwandike kazi, lakini yule ndugu yake ambaye kwamba kila siku anakuja akimlilia shida hayuko tayari kumwandika kazi. Kwa sababu gani? Anahitaji yeye kwenye familia aonekane ndio kidume mwenye pesa moja, na anahitaji kila siku yule ndugu yake awe atakuja alalamike kwake, awe atakuwa mnyonge kwake. Wallahi huu si Uislamu. Na hii imefikia mpaka sisi Waislamu kwenye makampuni, katika upande wa kazi mbalimbali, mtu akija kama vile Sheikh, salamu alaykum, alaykum salam, Sheikh, wallahi natafuta kazi, nafasi ipo Sheikh. Jamaa ataangalia vyeti alafu atamwangalia, hadha Isa Muhammad Isa. Sheikh, nafasi wiki iliyopita tumepata mtu, angoja tuonage aje hapa. Njoroge akija pale ndo atamweka, lakini Muislamu mwenzake hawezi kumweka. Hii ni hasadi Sheikh. Hadithi hii imepokewa na At-Tabarani, utaipata kwenye kitabu chake nambari 12 ukurasa wa 453. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi targhibe, utaipata kwa nambari 955.